Siku chache baada ya taarifa kuenea zikidai kwamba mabadiliko katika mto Mara yaliyosababisha maji kuwa meusi na kutoa harufu huku samaki wakifa, ambapo chanzo awali kilidaiwa ni shughuli za kibinadamu pamoja na nguvu za asili, ambapo hali hiyo ilidaiwa itokana na kuwepo kwa kiwango kikubwa cha kinyesi cha mifugo mtoni pamoja na uozo wa mimea ndani ya mto, hasa mimea vamizi kama vile magugu maji na matete. Sasa leo Machi 26, 2022, kamati ya uchunguzi wa kuchafuka kwa mto Mara imejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi ya kwamba kwa mujibu wa uchunguzi waliofanya walibaini kwamba mabadiliko hayo ni matokeo ya mvua kubwa ilionyesha ghafla kwa muda mfupi katika kipindi cha mwezi huu, hivyo kutibua uchafu uliokuwa umejikusanya chini ya mto kwa muda mrefu. Mvua haikuendelea na hivyo takataka zimebaki pale. Mvua ingeendelea kunyesha, mto ungejisafisha.
Mvua kubwa ilinyesha kwenye eneo husika. Hii mvua tulipata taarifa za mvua kuanzia Julai mwaka 2020 mpaka mwezi wa pili mwaka huu. Sasa kinachoendelea kwenye mvua ni kwamba inanyesha mvua kubwa, inatibua tope lililoko chini. Sasa kinachotokea hapo, huu mto unaweza kujisafisha wenyewe endapo mvua itaendelea. Tabia hii ya mito kuchafuka kwa sababu ya mvua inajulikana duniani. Ikinyesha mvua alafu ikaendelea, mto unajisafisha wenyewe. Tulipouliza wananchi wa Mara, hii tabia mmewahi kuiona? Wakasema huwa inajitokeza, lakini mwaka huu imekuwa kubwa zaidi. Ni kwa nini? Sababu ni hii. Mwaka 2021 wanasema ilitokea mvua kubwa na tope likazagaa, lakini kwa kuwa mvua iliendelea, tope lilipotea. Huu mwaka kilichotokea ni hiki hapa, ilinyesha mvua kubwa na haikuendelea tena mpaka tunavyoongea hivi. Kwa maana hiyo mto umebaki unasubiri mvua uweze kujisafisha wenyewe. Hili ni tatizo ambalo tunaomba tulieleze, na hiki ndio chanzo kikubwa cha kuchafuka kwa mto Mara. Mvua ilinyesha kubwa, haikuendelea kama mnavyoona picha yetu inavyoonyesha hapa. Maji hayakuendelea kuongezeka ili iweze kubeba ile takataka, ndio maana takataka imebakia pale. Ile sehemu ambayo uchafu wa maji unaanzia, tulijaribu kuangalia kina cha tope pale chini, kuna mita karibia 10 kutoka kwenye surface ya maji mpaka chini ya mto. Kina kile ni kirefu, tope ni jingi. Kwa hiyo lilipotibuliwa hili linatofautiana na maeneo mengine, ndio maana tope limekuwa jingi likasambaa kwenye maji. Tukaangalia kwenye maandiko mbalimbali. Je, tatizo hili la kuchafuka kwa maji mto ni jambo geni duniani? Taarifa ziko hapa. Kongo na Rwanda yametokea, Ziwa Kivu, India mwaka 2001, Kameruni, Bangladesh, Australia, Tanzania vile vile imeshatokea na samaki wakafa. USA kumetokea na wameonyesha kiasi cha oxygen kilichokuwepo na samaki wakufa kiasi gani. Tanzania tena mto Mara imeshatokea na samaki wakafa. Ujerumani imetokea. Sasa tumeonyesha hii kitu kwamba sio kigeni duniani. Watanzania waelewe kwamba tatizo hili linaweza likajitokeza na linakuwa ni ishu ambayo hatuna jinsi, kwa maana kwamba kunyesha kwa mvua kukatika na kutoendelea hatuwezi kucontrol. Kwa nini maji ya mto Mara yalichafuka? Tumesema mvua na tumeeleza kina cha mto, tope lilijumuisha nini, lakini sasa uwiano ukoje? Tumesema hivi, tope ndiyo jingi mno kuliko kinyesi. Kinyesi kinaongeza mbolea na kuyafanya magugu maji yazidi kukua na kuongezeka. Tumeeleza hapa kwamba sababu kubwa ni mvua iliyotibua tope. Sasa hilo tope limezagaa kwenye maji, na tukasema kwamba mvua ingeendelea kunyesha mto ungeweza kujisafisha, lakini kwa kuwa mvua ilinyesha kubwa ghafla na ikaacha mpaka leo, ndio maana maji ya mto Mara yamebaki kuwa meusi. Na tukaonyesha vile vile kwamba hili tatizo sio mara ya kwanza mto Mara, limekuwa likijitokeza, lakini kwa sababu kipindi cha nyuma mvua kubwa inanyesha alafu inaendelea, mto Mara ulikuwa unajisafisha.
Sasa tunaomba tuseme kwamba tatizo hili linaweza likajitokeza tena na tena, ambapo hatuna control nalo. Cha msingi ni kuelewa sayansi iliyopo hapo chini, ni kwamba tope likitibuliwa, mvua ikaendelea, mto unajisafisha wenyewe. Na tulipokuwa tumeondoka, kama mvua ingeendelea, mto ungeweza kuwa tayari umeshakuwa safi. Inachukua siku kadhaa, lakini kwa sababu mvua haijanyesha, tutarajie miezi miwili mitatu maji yataendelea kuwa meusi. Kwa hiyo chanzo kikubwa kama tulivyosema, na niombe nirudie hapa, ni mvua kutibua tope. Swali la pili linasema kwa nini sasa? Kwa nini sasa na miaka mingine tofauti? Kuna utofauti wa majira. Miaka ya nyuma mvua ilinyesha kubwa, ikatibua tope, maji yakachafuka, watu waliona na samaki walikufa, lakini mvua iliendelea na hivyo mto ulijisafisha baada ya muda mfupi. Swali la pili, taarifa ya bonde ilionyesha kwamba baadhi ya sampuli zilikuwa na kiwango cha mafuta. Tumeeleza hapa taarifa za wenzetu wa bonde la Ziwa Victoria tulizipokea kama kamati na tukazichambua, tukazichakata. Tulichokiona kwamba taarifa kweli zimeonyesha kuna mafuta, utando wa mafuta kwenye maji. Tulichofanya ni kuagiza sampuli ziende kwenye mashine za kisasa, mashine zichakate na kutuambia, je, mafuta haya ni aina gani? Jambo ambalo limefanyika. Kamati imepokea taarifa kutoka mkemia mkuu wa serikali na zikaweza kuonyesha kwamba mafuta yale yanatokana na chanzo cha mimea, na tukiangalia kwa makini ni kutokana na kuoza kwa mimea iliyoko chini ya mto Mara.